You ni mimi na yeye tunagombania mwanamke Sinza.
Mimi sijagombana na msanii yote.
Mimi ni gorofa ya 64, Msigwa gorofa ya pili. Ipi ndefu?
Kwa hii swala tusiende kwenye level hizo, hizo ni level ndogo sana. Mimi siwezi kucheza kwenye kuku, mimi ni tai. Tai huwa wanaruka juu. Kwenye hivi vitu, kwenye kuku I don't go there.
Global Exclusive.
Na mtazamaji wa Global TV, ni kukaribishe ndani ya exclusive interview na Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Iringa Mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye tuko naye hapa. Tutaongea naye mawili matatu, lakini pia kuna maswali ambayo pia tutamuuliza ili aweze kufafanua kinagaubaga. Mheshimiwa, karibu sana ndani ya Global TV.
Asante sana.
Okay, za siku, lakini pia hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Nzuri kabisa. Tunamshukuru Yahwe ambaye anatupigania.
Kwanza moja kwa moja kabla sijaingia kwenye kiini, sasa hivi ni miaka 10 sasa ya tangu ushike jimbo hilo la Iringa Mjini.
Yep.
Napenda kujua ni vitu gani ambavyo hata sasa hivi ukistaafu unaweza ukakaa ukasema yani I'm proud of myself, nimefanya hiki na hiki, yani ni alama tosha.
Kwangu mimi uongozi ni vision. Uongozi ni kuempower watu. Kitu kikubwa ambacho ninaweza kujivunia kwamba nikiondoka sasa, kwa mfano kama naondoka, ni kuempower watu kujua wao ni akina nani, self actualization kwa Kiingereza wanasema, who are them. Kwangu mimi uongozi sio project, kwangu mimi uongozi sio buildings, kwangu mimi uongozi sio programs. Pamoja na kwamba tunahitaji majengo, tunahitaji project, tunahitaji program, lakini uongozi kwangu mimi ni kuwafanya watu wajitambue ni akina nani, wajue haki zao, wajue kitu gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo uongozi ni kuempower watu. Kwa mfano Mwalimu Nyerere hatumkumbuki kwa sababu alijenga barabara au viwanja au majengo. Mwalimu Nyerere tunamkumbuka kwa sababu alibadilisha fikra za watu. Kwa hiyo kwangu mimi kitu ambacho Wanairinga wananikumbuka na mpaka leo wananiheshimu kwa hilo ni kuwafanya wajitambue wao ni akina nani. Hicho ndio kikubwa kuliko vingine vyote, pamoja na kwamba hayo mambo mengine yatafuata baadaye.
Semekana kwamba wewe na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kwamba hamuiviki katika chungu kimoja. Nataka kujua ni kweli ama si kweli, nijibu ndio au hapana.
Kwanza sio kweli kwamba hatuiviki.
Hapo hapo sio kweli. Pengine unadhani hii hoja inaonekana ama kusikika ni kwa sababu juzi hapa ukiwa bungeni ulitoa hoja ambayo ilionyesha kuashiria kumpinga Waziri Kigwangalla hasa kwenye mbinu anazotumia katika kutangaza utalii kwa kutumia wasanii wetu wa ndani, ukiachilia mbali ya kuwa yeye ni waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii.
Ni kweli. Kwanza kazi ya waziri kivuli ni kumpa mawazo mbadala waziri husika. Kwa sababu kwa mabunge ya Westminster, yani mabunge yanayo nchi tulizotawaliwa na Uingereza, tunaunda serikali kivuli. Serikali kivuli maana yake waziri wa afya atamwambia waziri wa afya kamili, waziri wa afya kivuli atamwambia waziri wa afya aliyoko madarakani kwamba mbinu unazotumia ungefanya hivi, ungefanya hivi, tungepata matokeo positive. Hasa na mimi kama waziri kivuli wa maliasili, sio kwamba namchukia Kigwangalla, isipokuwa nampa mbinu mbadala. Na sio kweli kwamba mimi nagombana na wasanii. Watu wamejaribu kutumia hiyo mbinu kwa faida zao binafsi. La kwanza, duniani kote takwimu za mwaka 2018 zinaonyesha kwamba dunia ilizalisha watalii 1.4 billion, yani bilioni 1.4 watalii duniani. Na nchi iliyoongoza kuchukua watalii wengi ilikuwa ni nchi ya Ufaransa. Watalii walienda milioni 86.9. Katika Afrika nchi iliyoongoza kuchukua watalii wengi ilikuwa ni Morocco. Sasa katika watalii 1.4 billion, Tanzania tunaishia kupata watalii 800,000. Kwangu mimi namuona hamsaidii rais. Anapiga piga tu kelele barabarani. He's not helping the president. Rais amemuweka pale ili waongeze trade balance, yani kuimport kuimport kupungue kuliko kuexport. Kutapunguaje kuimport kuliko kuexport? Ni pale ambapo sekta kama ya utalii inapoleta watalii wengi tupate fedha za kigeni. Sasa badala ya kufikiria mawazo makubwa kwamba wanatalii wanatoka wapi, kwa mfano watalii wanaoongoza kuja Tanzania wanatoka Marekani, ni namna gani tuboreshe juhudi kubwa kutangaza utalii kimataifa. Watalii wengi duniani wanatoka China. China mwaka jana ilitoa watalii milioni 150, lakini waliokuja Tanzania walikuja 11,000.
Hasa mimi nitakuwa waziri kivuli wa namna gani ambaye siwezi kumchallenge waziri husika ambaye tuna fursa nyingi sana. Tuna fukwe zimejaa Dar es Salaam hapa, huko Mtwara, Zanzibar, tuna Kyela huko, tuna mapori ya akiba, tuna milima, tuna wanyamapori, alafu watalii hawaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mchallenge kwamba mbinu unayotumia unawaza kidogo, matokeo yake mnapita pita tu barabarani kupiga piga picha na mnashughulika na kero, mnaacha mambo ya sera. Nilikuwa na mchallenge kwamba funguke akili, atafute wasanii maarufu duniani kama ambavyo Rwanda wametafuta timu ya Arsenal inawatangazia. Sasa hivi Rwanda watalii wamedouble. Sasa mtu akisema mimi namchukia, mimi nampa hizo data bishe, kama hizo data nazompa sio kweli. Kwa hiyo nilikuwa najaribu ku stretch his brain, he's sleeping. Hamsaidii rais. Rais anachoka, yeye amempa nafasi ile, nafasi ambayo inaleta pesa ya kigeni ya kutosha. Yeye wanapita tu barabarani na kuchukua makamera, wanapiga piga tu na watu ambao hawawezi kutangaza utalii wa nje. Inawezekana wengine wanaweza kutangaza utalii wa ndani, lakini utalii wa ndani unaleta kipato kidogo sana katika nchi. Kwa hiyo mimi nataka tutangaze watu wa nje, ndio maana nikataja watu maarufu duniani wale kwamba tutumie pesa ili waje watu walete pesa za kutosha katika nchi yetu, watoto wasome, barabara zijengwe, ada za shule ziwepo kwa watoto wetu. Hayo ndio namsaidia. Sasa waziri akisema mimi, mtu akitokea akisema namchukia waziri, maana yake huyu mtu hajui hata maana halisi ya waziri kivuli. Mimi siko pale kwa ajili ya kumpampamba, na sio yeye, hata serikali yenyewe hiyo wanaikosoa. Kwa hiyo nitamkosoa, nitampa mbinu mbadala. Na wanaenda uwanja wa ndege wanamdanganya rais, zikishuka ndege kutoka Israeli au zikitoka Ujerumani wanasema watalii wanaongezeka. Hizi ndege zimekuwa zikiwepo, mimi najua zimekuwa zikija. Ndio maana kama wanasema utalii unaongezeka, kwa nini mapato hayaongezeki? Kwa hiyo wanamdanganya rais, hawamsaidii rais. Kwa hiyo mimi niko pale namkosoa, wakati huo namsaidia rais afanye kazi ili kazi yake iende vizuri, ili mapato yaweze kupatikana katika nchi.
Okay, hoja yako ikaenda mbali zaidi, ikawagusa wasanii wetu wa Tanzania, wakachukulia ni kama umefanya dharau, lakini pia kuwashusha na kutothamini mchango wao katika jamii. Ikapelekea mpaka mwenyekiti wa Bongo Movie Steve Nyerere akaitisha mkutano ambaye pia naye ulikuwa ukimtolea mfano zaidi, ingawa sielewi ni kwa nini. Kwenye press conference aliyoitisha Steve Nyerere alionekana pia akikutolea maneno makali. Tuliona mpaka anasema kwamba kilevo kama ni gorofa, yani gorofa 16, wewe ni gorofa ya pili. Ikaenda mbali, wakakupa muda wao kama wasanii kwamba utengue kauli yako. Napenda kujua kwanza ulichukua hatua gani?
Mimi naona unanipeleka kwenye level ya chini sana. Masuala ya huyo bwana uliomtaja sintapenda kuyazungumza kwa sababu huko naenda kwenye level za chini sana, kwa sababu sina cha kutengua kauli. Nilichozungumza nimeeleza kwa nini nilisema vile. Sina ugomvi na msanii yoyote, lakini huwezi kukataa ukweli kwamba Roger Federer ni maarufu duniani kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Huwezi kukataa kwamba Serena Williams ni maarufu duniani, na mimi nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili akatumie watu hao kuleta watalii wa nje. Huwezi kukataa kwamba Nadal katika tennis ni mtu anajulikana duniani kuliko msanii mwingine yoyote hapa Tanzania. Huwezi kukataa hiyo fact. Sasa mtu akiniambia mimi nilitengeneza kwa muktadha kwamba kama tunataka tutangaze utalii tunatumia watu ambao ni maarufu duniani. Kwa hiyo kunihusisha na watalii wa hapa, wasanii wa hapa ni kuhamisha hoja ambayo mimi sikuizungumza. Kwa hiyo I would rather not go that far. Sina ugomvi na msanii yoyote, sijawahi kugombana hata bungeni nimeshawahi kuwatetea sana wasanii wakati mswada wakati fulani Mwakyembe aliwahi kuleta ndani ya bunge, nimewatetea sana wasanii. Wakati ule Roma hapatikani, nilizungumza sana juu ya Roma. Wakati fulani mheshimiwa msanii Diamond alikuwa anazuiliwa kusafiri, bungeni nimezungumza sana. Tulikuwa tunapinga kwa nini serikali haitaki kukuza vipaji vya wasanii tulionao. Kwa hiyo kwenye muktadha wa wasanii wa ndani, mimi sikuzungumzia muktadha wa wasanii wa ndani. Na wala huu mtu mambo yake binafsi asitake kusema wasanii. Mimi sijagombana na msanii yote. Kwa hiyo hii swala tusiende kwenye level hizo, hizo ni level ndogo sana. Mimi siwezi kucheza kwenye kuku, mimi ni tai. Tai huwa wanaruka juu. Kwenye hivi vitu, kwenye kuku I don't go there. Huko ni kwenye kuku wanakula minyoo. Mimi nakula nyama kule kwenye tai tu ni kwenye mambo makubwa makubwa ya juu ya juu.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, Printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.